Wa afya mahali popote ulipo, hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za mbio ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Millicent Randa. Karibu. Naam, vijana wa Gen Z wamesema hawakushiriki maandamano ya jana kutokana na kile walichodai kwamba ni hofu ya uwepo wa mipango ya serikali kutumia polisi kuvuruga maandamano hayo. Vijana hao wamesisitiza kwamba jukumu la serikali ni kulinda raia wanaotekeleza haki yao ya kikatiba ya kuandamana kwa amani badala ya kuwahujumu. Aidha, wamewataka wanasiasa kuacha siasa za mgawanyiko na badala yake kushirikiana na vijana katika kujenga umoja na maendeleo ya taifa, huku wakiapa kuendelea na mipango yao ya kutaka mabadiliko ya uongozi serikalini.
Tushasema maybe atakupea.
We said
Yesterday, we refused to be used by activists. We have decided that henceforth, Gen Zs are going to decide how they want to run their affairs on their own. Any commercial activist that is receiving funding out there, thinking that is going to take innocent kids to the street to die, we are not coming to the street again.
We can make our own decisions, and of course, without any influence. We said it that we are not going to the streets, and we never went because this is our country. Yes. And one thing that we want to tell you, good people, we know most of you who are coming to gaslight the Gen Zs, you have lived your ears.